Hata anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuboresha uzalishaji wa zao la korosho katika wilaya ya Nanyumbu? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa David Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kutokana na umuhimu wa zao la korosho kwa uchumi wa wananchi na taifa kwa ujumla, serikali imeendelea kutekeleza mipango mbalimbali ya kuboresha uzalishaji wa zao la korosho nchini, ikiwemo wilaya ya Nanyumbu kwa kusimamia huduma za ugani, ambapo maafisa ugani wote 16 wamepatiwa pikipiki ili kuhakikisha wakulima wanafikiwa kwa wakati na kupatiwa elimu stahiki, ikiwemo kanuni bora za kilimo cha korosho ikijumuisha matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, vile vile kuendelea kuboresha kanzidata ya wakulima wa korosho na kutoa ruzuku ya pembejeo kwa lengo la kuhakikisha kipato cha wakulima kinaongezeka kwa kupunguza gharama za uzalishaji. Mheshimiwa Spika, kutokana na utekelezaji wa mipango hiyo, uzalishaji wa korosho katika wilaya ya Nanyumbu unaendelea kuongezeka kutoka tani 15,735 mwaka 2021/22 na kufikia tani 16,735.027 mwaka 2023/24, na korosho zote ziliuzwa kwa daraja la kwanza. Malengo yaliyopo ni kuhakikisha uzalishaji katika wilaya ya Nanyumbu unafikia tani 71,600 ifikapo mwaka 2030 na kuendelea kulinda ubora wa korosho hizo kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa Ali Mhata, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, katika kuboresha zao la korosho ni pamoja na kutoa bei nzuri kwa wakulima wa korosho. Je, serikali itatoa lini bei elekezi ya zao la korosho, hasa ukizingatia kwamba msimu wa korosho unaanza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu? Swali langu la pili, kwa kuwa uzalishaji wa zao la korosho ndani ya wilaya ya Nanyumbu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka na hivyo kusababisha chama kikuu cha ushirika kushindwa kutekeleza majukumu yake ya msingi. Je, huoni kwamba Mheshimiwa Waziri, wakati umefika wilaya ya Nanyumbu ikaanzisha chama chake kikuu cha ushirika ili kuwa karibu zaidi na wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimuondoe hofu tu Mheshimiwa mbunge kwamba katika mwaka wa fedha huu 2024/25 mfumo utakaotumika katika ununuzi wa korosho ni tutatumia mfumo wa TMX, yani soko la bidhaa kupitia TMX. Na kiukweli ni kwamba safari hatutakuwa na bei elekezi, isipokuwa tutakuwa na base price, yani bei ya msingi ambayo itakuwa inajumuisha gharama zote ambazo mkulima alizitumia katika kuzalisha kilo moja ya korosho. Kwa hiyo mnunuzi hatanunua chini ya hiyo base price kupitia mfumo wa TMX. Na bei hiyo tutaitoa mwezi huu wa 9 kwa sababu nimeshajadili na kuzungumza na mkurugenzi wa bodi ya korosho na amenihakikishia kwamba atalifanya hilo mara moja. Lakini kuhusu kuanzisha chama cha msingi cha Nanyumbu, manake kinajiondoa katika chama cha MAMCU, sisi kama wizara hatuna pingamizi na jambo hilo, isipokuwa wilaya ya Nanyumbu wanapotaka kuanzisha chama hicho wafuate taratibu zote, ikiwemo kuita mkutano mkuu na wanachama wote wajadiliane, na jukumu letu kama wizara litakuwa ni kuwaongoza ili kufikia lengo ambalo wanalihitaji. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge. Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Maimuna Ahmad Pathan, mbunge wa viti maalum.